Yamekwenda vizuri na asubuhi tumefanya maandalizi ya mwisho kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa kwenye ratiba. Kwa hiyo tangu tulivyotoka Ruangwa ambapo tulikuwa tunacheza na Namungo, tulipumzika siku moja na tulipumzika siku ya Jumapili na Jumatatu timu ilianza maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo muda umefika na ni mechi ambayo ilikuwa kwenye ratiba. Kila kitu kiko vizuri, wachezaji wako vizuri, wote wana ari, wana morali kwa ajili ya kuona kwamba tumetoka kusare mechi tukiwa ugenini. Kwa hiyo kesho tutakuwa nyumbani, kwa hiyo tunahitaji kufanya vizuri ili tuweze kupata pointi tatu.
Baada ya mchezo uliopita kutoka sare, mwalimu ameongeza, kuna kitu ambacho amekiongeza kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu.
Swala la kitu kuongeza lipo, lakini hatuwezi kusema public kwa sababu hiyo ni swala la kiufundi zaidi, kwamba huwezi ukasema nimeongeza moja, nimeongeza mbili au nimepunguza hiki. Lakini kikubwa tu ni kwamba maandalizi yamekwenda vizuri, kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata pointi tatu, na mchezo tunafahamu kabisa kwamba ni mchezo ambao una ushindani, ni mchezo ambao kila timu inahitaji matokeo. Ruvu ni timu nzuri, tunawaheshimu. Ni ukiweza unaweza kuona uwanja wa Uhuru na wao wanautumia kama uwanja wao nyumbani. Mechi na Coastal walipata matokeo, lakini pia ukiangalia mechi dhidi ya Yanga walicheza vizuri pamoja na kwamba hawakupata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni timu ya namna gani ambayo inahitaji kwenda inacheza kwa kutafuta ushindi. Kwa hiyo kwa sababu tunalijua hilo na siku zote tunajua kabisa kwamba kwa sababu KMC ni timu bora na ni timu ambayo ina kikosi kizuri, kikosi kipana, kikosi cha wachezaji aina ya VVIP. So kila timu ambayo inakuja kucheza na KMC inajipanga hasa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunalitambua hilo, tunacheza vizuri, tunacheza tukiwa comfortable, hatukamii kama ambavyo mtu mwingine anaweza akafikiria, lakini kikubwa performance ya mazoezi kwa 100%. Kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kuona Kinondoni kesho tunapata pointi tatu.
Ruvu amekuwa bora sana hasa michezo yote ambayo amecheza kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Hii haiwapi hofu Christina?
Hatujawahi kuoga na hofu na kitu chochote, hatujawahi kuhofia timu na wala hatujawahi kuhofia mazingira. Sisi ni uwanja ambao miaka na miaka tunautumia tangu tumepanda ligi kuu. Kwa hiyo wale ni wapangaji wamepangisha uwanja wa Uhuru kwa sababu uwanja wao umefungiwa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ukawa na hofu wakati sisi ndio wenyeji na sisi ndio tunaujua uwanja na sisi ndio uwanja ambao tunautumia miaka yote. Kwa hiyo huwezi ukawa na hofu kwa sababu kwamba eti mpinzani wako na yeye amekaribishwa pale kama mwenyeji, yule ni mwenyeji mgeni. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni kwenda kucheza. Kwa mengine kila mtu atapambana anavyojua, lakini muhimu ni kesho kwenda kupata pointi tatu na kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo uko ndani ya uwezo wetu.
Ripoti ya daktari inasemaje kama tayari imeshatoka? Kuna wachezaji wote ambao labda mtawakosa kutokana na majeraha au tatizo jingine?
Mpaka sasa wachezaji wetu wako vizuri. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ambaye atakuwa sio sehemu ya kikosi kwenye mchezo wa kesho, basi hiyo ni kutokana na sababu za kiufundi, kwa sababu mpira wa miguu unahitaji wachezaji 11 na sisi KMC tuna kikosi cha VVIP wachezaji 27. Kwa hiyo wote 27 hawawezi wakaingia wakacheza kwenye mchezo mmoja. Ina maana kwamba ambao watapata nafasi kesho watatuwakilisha wale ambao hawajacheza, na wale ambao watapata nafasi watawakilisha katika mchezo mwingine. Ndiyo maana ya kuwa na kikosi kipana.
La mwisho kabisa, kama kuna jambo ambalo sijakuuliza, uwanja ni wako Christina.
Cha kwanza niwaambie tu wana Kinondoni, kesho ni siku ambayo tunapaswa kujitokeza kwa wingi uwanjani kuwapa sapoti. Kesho ni Ijumaa, mechi ni saa 10. Kwa hiyo wale ambao wako makazini wanaweza wakafanya kazi mpaka saa 9 na kwa maana ya saa 8. Baada ya hapo wakajongea uwanjani, na kikubwa ni kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuwapa furaha. Tangu ligi imeanza tumepoteza mechi moja tu, na mechi nyingine zote licha ya kwamba zilikuwa ngumu, lakini tulipambana tukapata sare, na tumeshacheza mechi moja tu ambayo tulikuwa uwanja wa Uhuru dhidi ya IHF na tukapata ushindi wa magoli 2-1. Kwa hiyo kesho ni wakati wetu mwingine tena kucheza mechi ya nyumbani. Kwa hiyo waje kwa wingi wana Kinondoni na wale ambao wako maeneo ya karibu na uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuwasapoti vijana.